Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi bini'amihi tatimmu salihat wa bil amali bi ta'atihi tatibu alhayatu wa tanzilu albarakat. Nahmaduhu subhanahu hamdan kathira الرزاق لعباده من يشاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا حبيبنا مصطفانا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين، خير من سعى في الأرض يطلب الرزق الذي قدره الله تعالى له، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فيا عباد الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، فاتقوا الله تعالى والزموا طاعته واجتنبوا معاصيه فتدخلوا في عقابه وغضبه. واعلموا أن التقوى هي خير الوصية التي وصى الله بها الأولين والآخرين. فاتقوا الله عباد الله لعلكم تفلحون. واعلموا أن للمتقين مفازا وأنكم في هذه الدنيا ترحلون، فاتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Watukufu wa Islamu, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mumtii. Hakika uchamungu ni jambo la lazima kwa kila mmoja, na ndilo jambo ambalo litatufanya tufaulu katika maisha haya na maisha ya baadaye. Ni usia bora ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia sisi na waliokuwa kabla yetu. Ilazimisheni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mjiepushe na yale ambayo yatakuwa ni maasi, mutaingia katika hasira za Allah subhanahu wa ta'ala na adhabu zake. Wa inna ajsamakum la taqwa ala nar, hakika mili yenu haiwezi kuwa na nguvu na kuvumilia adhabu ya moto. Watukufu wa Islamu, katika dunia hii Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha tuumba na ametuweka tujiishi katika ulimwengu huu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu amejinasibu kwamba yeye ndiye Razzaq, ndiye anayetoa riziki za waja. Katika aya mbalimbali mfano wake Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Hakuna kiumbe yeyote anayetembea ardhini na asiyetembea, basi riziki yake ni juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anafahamu wapi ya makazi yake na wapi takuwa mwisho wake. Yote amekwisha kadiria katika makadirio yaliokuwa wazi. Hakuna aliyopo hapa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayesimamia riziki yake. Wa rabbuka razzaqu dhul quwwati matin. Na Mola wako anasema Allah mtukufu kumwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mola wako ndiye Razzaq, ndiye mwenye kusimamia riziki, ndiye mwenye kuruzuku, mwenye nguvu zilizokuwa madhubuti. Hayumbishi Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yake. Aya mbalimbali hatukusudii kuzitaja zote kuonyesha namna gani Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayesimamia riziki na anayetoa riziki za Allah. Na kila mmoja katika sisi huwa anaamka asubuhi anashinda kutwa nzima akitafuta riziki, lakini Umewahi kujiuliza hiyo riski ni kitu gani? Riski unayotafuta kutwa nzima, riski ambayo unahangaika na unakaribia kugombana na jamii nzima, unakaribia pengine kukosana na familia yako, unaacha mambo mengi kwa ajili ya kuitafuta. Riski ni nini? Lakini hiyo riski vile vile, riziki ambayo wewe unayoitafuta imegawanyika katika sehemu ngapi? Na riski ipi ni bora wewe kutafuta zaidi kuliko riski nyingine? Lakini una wajibu gani unapoipata riski ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nini ufanye? Lakini je, riski ya haramu inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Haya maswali yote tutayajibu katika hutuba hii. Ni kila mmoja akae vizuri, akae sawasawa, apate kufahamu haya mambo ni muhimu, kwa sababu kila mmoja anayakimbilia katika maisha yake. Watukufu wa Islamu, wanaposema riziki, wanachuoni wanasema rizqun ismun yasduku ala kulli ma kana hibatan min Allah subhanahu wa ta'ala yanfa'u bihi kulla makhluqin au ayya makhluqin kan sawa'an kanat maddiyatan au ma'nawiyya. Unaposema riziki ni jina ambalo linamaanisha kila kitu ambacho kitakuwa kimetoka Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpa mja wake. Kila unachopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambacho kitamnufaisha kiumbe yoyote yule katika ulimwengu huu, hiyo ndiyo inaitwa riski. Kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa wewe mwanadamu, anampa mnyama, anampa kiumbe yeyote yule kwa manufaa yake yule kiumbe, hicho kitu kinaitwa riski. Inawezekana ikawa ni kitu ambacho kinashikika maada, au kitu ambacho hakishikiki. Inawezekana ikawa vyakula, ikawa mavazi, ama ikawa elimu na maarifa. Yote hizi ni riski kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana kusema wama min dabbatin fil ardh, hakuna kiumbe yeyote katika ardhi isipokuwa Allah anayo riziki yake. Yeye ndiye anayewajibika kumruzuku yule kiumbe. Kwa hivyo wewe unapotoka asubuhi, unapokwenda shambani kulima, kutafuta mazao, umekwenda kutafuta riziki. Unapotoka asubuhi, umekwenda kukaa ofisini kwa ajili ya kufanya huduma mbalimbali, upate chochote ambacho kitakuwa na manufaa na wewe, utapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kitu kile, basi kile kitu umekwenda kutafuta wewe ni riziki. Umeamka unakwenda shuleni kusoma upate elimu na maarifa. Kwa maadamu elimu anatoa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukupa, basi umekwenda kutafuta riziki. Kwa hivyo riziki haishii katika kula na kuvaa peke yake kama wanavyodhani baadhi ya watu. Riziki ni mlango mpana sana. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma warzuqni, na uniruzuku fahamu. Hadi fahamu ile ya kuelewa mambo ni riziki, kwa sababu ndiye anayokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu anapoamka ama anapotoka na kwenda pahala sehemu yoyote ile kwa ajili ya utafutaji, na hata kama hakwenda kutafuta, unaweza ukakaa akaja mtu akakusalimia akakuachia shilingi 500 akafanya hivi, hukuitafuta ile 500, basi ile ni riziki ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Kama anavyotoka ndege, anatoka asubuhi, anatoka anakwenda katika mashamba, anakwenda katika miti mbalimbali, kule kote anakwenda yeye anakutana na riziki yake ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikadiria. Kwa hivyo sisi ni watafutaji wa riziki, ni watafutaji wa mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha yaweka ili atupe sisi. Na hizi riziki ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, wanachuoni wamezigawa katika namna mbili. Anasema al-Imam al-Ghazali, anasema ar-rizqu rizqani au ar-rizqu nawani. Anasema riziki ni aina mbili. Riziki ya kwanza ni ile ambayo inayohusiana na miili, rizqul abedani, riziki ambayo inahusiana na mambo ya nje, uonekanike umenawiri, una afya njema, ambayo kama vile vyakula mbalimbali ambavyo watu wanatafuta, mavazi mbalimbali ambayo watu wanatafuta kwa ajili ya kuvaa. Hii ni aina ya mwanzo ya riziki. Na riziki ya pili ni ile inayohusiana na roho.
ambayo ni maarifa mbalimbali. Hii pia ni riziki ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaturuzuku. Na riziki bora ni hii riziki ya pili, kwamba mtu anakwenda kutafuta maarifa ili Allah Subhanahu wa Ta'ala amruzuku maarifa na kumpa. Hiyo ni riziki bora, kila mmoja anatakiwa aikimbilie. Anasema kwa sababu gani? Kwa sababu hii riziki ya miili mwisho wake ni kuondoka maisha haya, kwamba ukishafariki ukaenda kaburini, basi mavazi yako, mali zako, vyakula mbalimbali vinabaki. Lakini riziki ya maarifa Allah akikujalia yatakunufaisha hapa, na hata ukifariki ukienda akhera, basi utakuta tayari fungu lako lipo kutokana na maarifa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa. Na hayo maneno anasema Fakhru Razi hivyo hivyo. Almuhimu tunachotaka kuwaonyesha hapa ni nini? Kwamba Waislamu pakati ya kutafuta riziki zenu msisahau aina zote hizi mbili za riziki. Manake sisi kila tukiamka tunakwenda kukimbilia kujenga mili yetu, kuweza kupata mali, na tunasahau kujenga roho zetu. Nyoyo zetu hazijaruzukiwa, nyoyo zetu zipo wazi, lakini mfahamu ya kwamba kama hamtapata maarifa, kama hamtapata kuruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ufahamu wa mambo mbalimbali, hata hii mili yenu haitokuwa salama. Unakula vyakula kwa ajili ya kujenga mwili, unakimbilia upate wewe riski ya mwili wako, lakini roho yako haina chochote, basi inawezekana ukala sumu, kwa sababu maarifa haya yanaweza kukuongoza ule nini. Ndio maana akasema Imam Al-Ghazali kwamba hii riski ya nafsi, mtu kuweza kuishibisha roho yake maarifa, ni riski iliyokuwa bora, kila mmoja alitakiwa ikimbilie. Wako wapi Waislamu na jambo hilo? Kila mmoja amekapanda shoka lake, anakwenda shamba, anataka kujenga mwili wake apate mali basi, hata kama hajui kusali. Kila mmoja amekamata kalamu yake, anakwenda ofisini, anataka apate tonge, apate chochote, hata kama hajui zaka yake. Kila mmoja anafanya namna yoyote ile, alimuhimu apate riski ya kawaida ambayo anajua bila shaka baada ya kuondoka uhai huu haikusaidi chochote. Watu wakimbilie sana kutafuta riski ya maarifa. Allah awape maarifa. Waqul rabbi zidni ilma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafundishwa na Allah, amwambie ya Rabbi nizidishie elimu. Riski kubwa ni hiyo ambayo kila mmoja anatakiwa aikimbilie. Hatusemi watu wasile, wasitafute vyakula, wasitafute mavazi, wasitafute mali, lakini watu wakimbilie sana. Hii njaa ya maarifa ni njaa kubwa sana na ni njaa muhimu kuliko hii njaa ya tumbo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akujalia ilmu, akujalia maarifa, basi hata vyakula vinaweza kuja ukavipata. Hili jambo tulipenda kulitanabahisha mwanzo wa hotuba yetu, tukielekea mbele zaidi, watu wapambane na riski zote mbili, na zote hizi Allah subhanahu wa ta'ala atakupeni insha Allah. Lakini pamoja na hivyo, Muislamu una wajibu gani endapo Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku? Sawa sawa akupe elimu au akupe riski hii ya kawaida ambayo sisi wengi tunaikimbilia. Nini wajibu wako? Je, wakati unakamata tunda unakula, inatakiwa tu wewe ufurahie kustarehe na tunda lile, mashallah tamu. Wakati unakamata pengine wali ukila au chochote kile, au unapata mavazi mazuri, au unapata mali, wakati jioni unahesabu zile noti, nini wajibu wako wewe Muislamu? Wajibu wako mkubwa, usidanganyike na hizi riski ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatupa. Inatakiwa tafkiru salim, kwamba wewe mwanadamu ukae chini ufikirie namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyokutengenezea mrija kufikiwa na riski hii, ikiwa ni pesa, ikiwa ni chakula, ikiwa ni chochote. Fikiria mtu analima tunda Afrika Kusini linakufikia wewe mkononi, unapata kula, unapata athari gani? Unafikiria nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Huu ndio wajibu wako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habban wa 'inaban wa qadba wa zaytuna wa nakhla wa hadaika ghulba fakihatan wa abba. Anaendelea Allah subhanahu wa ta'ala mbele huko zaidi. Mwanadamu falyanzur, atafakari, asijione yeye kitu, asione yeye mtu wa maana sana. Falyanzur, akae chini atafakari kwanza, hata mathalan ile chakula chake akiangalie.
Unakula, tafakari jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoleta mvua. Mvua ikaja ikanyesha, ikapasua mbegu ardhini, mbegu ikakua. Watu wakaweka mbolea, wakaweka kila kitu, wakafanya juhudi kubwa, wakatoa shambani, wakapeleka sokoni, wengine kwa kupekia kwenye mabahari, kwenye anga, toka nchi mbalimbali, wengine mikoani. Wewe unakaa hapo unakula zako tunda kutoka Tanga. Umefahamu? Unakaa unakula tunda kutoka kule chini Kanso ama mashambani. Fikiria ilikuwaje kukufikia. Au pale pale kwako umepanda mti pengine mchungwa, tangu umeweka mbegu au umepandikiza ule mche mpaka ukaupalilia na kadhalika, leo unachukua unakula tunda. Fanya fikra, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuonyesha namna gani unaweza kuwa wewe binadamu dhaifu na kukiri uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika haya maisha yetu. Manake si kwa ujanja, kwa sababu wangapi wanafanya juhudi kama zako halafu hawafikii kupata lile tunda na kuweza kula. Ikiwa umenunua hivyo hivyo, ikiwa wewe ni mfanyakazi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku chochote, umekaa umepaki boda yako pale pengine BAKWATA ama wapi, kuna bodaboda ngapi pale zimekaa zimepaki, anakuja mtu kwako, ametoka wapi yule mtu? Allah alivyoweka mifereji kukokea njia, kusahilishia, anamtoa mtu nyumbani kwake, anafika mpaka kijiweni, anakuponti wewe, anambia fulani nipeleke sehemu fulani. Umefikiria nini? Ama umestarehe na zile shilingi 1500, shilingi 2000 za triple aliyokupa? Kwa sababu ghaya, lengo kubwa si kustarehe na ile riziki Allah anayotupa, ni kufikiria namna Allah alivyoisahilisha kuifanya nyepesi mpaka inakufikia. Wewe mwanafunzi unayesoma elimu, mko wangapi darasani? Allah anakuruzuku, mwalimu akija ubaoni anateremsha kanuni, anapiga mahesabu yake, unafahamu. Lengo si kustarehe na fahamu. Useme mimi alhamdulillah natoka wa mwanzo darasani, hakuna kama mie, au pengine kama ni mkoa hakuna ananifikia. Hii si lengo. Fikiria Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokurahisishia. Manake aslan kama wewe mwanadamu umezaliwa hujui kitu. Huwa alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah anasema na anawaambieni mfahamu kwamba yeye ndiye ambaye aliyekutoeni katika matumbo mama zenu hamfahamu chochote. La taalamuna, hakuna mnachojua nyie. Lakini leo unakaa pale, ikitoka hesabu 100, ikitoka hivi 100. Nini lengo? Ufurahie ile 100? Hapana. Lengo kae chini ufikirie namna Allah alivyokurahisishia kukuumbia ubongo, kukupa fahamu, kukufanya kwamba akija mwalimu akizungumza unaelewa, utafakari. Haya, wengine wakitafuta juhudi mbalimbali katika mabiashara. Biashara moja mnafanya watu wangapi katika ulimwengu huu? Pengine katika saiti ile. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusaidia wewe, ukipeleka mzigo unatoka unaisha, unachukua mwingine unatoka unaisha. Hivyo unatafakari namna gani Allah alivyoweza kusahilishia hii mirija, hii silsila ya kufikiwa wewe na hali iliyokuwa nzuri. Inataka ukae chini ufikirie. Ndio maana fali yanzur, mwanadamu akae atafakari, alafu kisha tafakari nini anataka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anataka ukishakaa chini ukafikiria ukakiri kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hakika amenirahisishia mimi, kaniwekea mfumo mwepesi wa kufikiwa na hii neema, anataka ushukuru. Kwa hivyo kupewa riziki zetu inataka shukurani. Umepata tonge umekula, basi ukishamaliza kula angalau kwa uchache usome dua, lakini shukurani iliyokuwa kubwa ni kudumu katika taa. Tunaruzukiwa sisi tubaki katika taa. Hatuwezi kumtia Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa tuna njaa, ikiwa hatupati mahitaji, hatuvai. Kwa hivyo Allah anatupa, vaeni. Kila kitu kasakhirisha, kila kitu sakhara lana, kwamba anasema katika mambo ambayo sisi ametuwekea wepesi, ametusakhirilishia, ametudhalilishia kila kitu kilichopo baharini, kilichopo nchi kavu, ili sisi tuweze kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unataka mavazi mazuri, haya bwana, hayo hapo chukua, nenda kasali, ndio shukurani. Unataka chakula kizuri, kula hicho hapo bwana, haya nenda kafanye jihadi, kama inawezekana kujenga msikiti pahala kuna sehemu ya kusaidia nguvu, toa nguvu zako. Anataka hivi maisha haya twende hivyo. Tafakari iwe hiyo. Usikae kwa tamata na kustarehe na haya anayokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakupi bure, anakupa ufikie mahala ushukurani. Ukishashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuzidishia tena, uzidishe shukurani. Haya ndiyo maisha ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Usio unatoka tu asubuhi na kwenda kibaruani, haya unakwenda unarudi jioni, una senti zozote.
Unapata chochote. Nini unafanya shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unashindwa hata kuweka sura yako chini kumsujudia. Na wengine ikiwa kama wana nguvu basi hawawezi kumpiga mtu mpaka washibe. Na husema wakati mwingine, anaambia subiri nikishapata chakula nitakunyoosha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah anakupa riziki yake ukampige mtu. Ama wengine haupati nguvu ya kuzini na mwanamke ikiwa na njaa. Kwa hivyo ushibe kwanza. Kwa hivyo Allah anakupa chakula chake, unakula kisha nini, unakwenda zako gesti, unakwenda pahala, unakwenda kuzini. Haya siyo maisha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka. Allah anakupa mali, ukishapata mali basi unakuwa wewe mabinti wote watakoma. Maana mabinti si maskini pengine, kwa hivyo utawakomesha kwa mali yako, sivyo? Haikuwa shukurani. Ilikuwa shukurani baada ya kupata riziki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote ile ni kwenda kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila pahala unapokuwa. Sala ni utiifu, kutoa zaka ni utiifu, kuwafanyia wema wazazi wawili ni utiifu, kuwasaidia mayatima ni utiifu, kuongea na watu vizuri ni utiifu. Unapopata riziki ya Allah inatakiwa uwe mtiifu. Lakini kama utaamua kutokuwa mtiifu, ukaamua kuwa mtu wa kupinga shukrani, maana yake ukawa kukufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea baraka ama atakuondoshea riziki yake. Na ndio maana mtawaona wengi katika sisi wanahangaika kutafuta kutwa kucha, hakuna wanachopata isipokuwa kidogo ambacho hakiwanufaishi chochote, kwa sababu wakishapata wanasahau aliyewapa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwataka washukuru. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba kwa huruma yake na mapenzi yake, kila Muislamu anayeruzukiwa chochote katika riziki, basi iwe jambo lake la mwanzo ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakaa chini, unafanya tafkiri, unafikiria vizuri, hichi anachonipa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wangapi anawanyima, wangapi wanahangaika wanakosa, halafu kisha fikia hapo uende kwa mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na usimkufuru. Nafani Allahu iyyakum bihadi kitabihi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wa lahu yasjib lakum innahu huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Watukufu wa Islamu, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala na mumtii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuruzukuni neema mbalimbali. Kila mmoja anayo neema Allah Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku. Basi riziki hiyo aitumie kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na asimkufuru. Lakini katika kutafuta riziki Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhadharisha na baadhi ya mambo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatawalia mambo yote, riziki za halali, riziki za haramu, zote anatawalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa utaamua kutafuta riziki kwa kuuza pombe, basi ile zabibu Allah ndiyo atakayeiotesha. Haitokuwa pombe kama inahitaji zabibu, nyinyi mkatengeneza zabibu yenu wenyewe bila kuwa msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiye atakayesaidia kila njia ambayo nyinyi mtakupitia, maji na kadhalika, ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayetoa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na hivyo, je, ukiamua wewe kutafuta riziki ya haramu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakulipa kitu. Wa innamal fi'lu makhluqun wa muktasabun fal khalqu lillahi wal kasbu liman fa'ala. Itikadi sahihi ya Kiislamu inaelekeza kwamba matendo yote tunayofanya tayari Allah amekwisha yaweka, lakini haya matendo yanapatiwa malipo. Ukiamua kusali, Allah tayari sala ameshaiweka na utalipwa na sala yako. Na vile vile ukiamua kutafuta riziki ya haramu, kwamba wewe mifumo yako yote iwe ni ya haramu, basi utalipwa kwa haramu yako. Allah ndiye anayeweka na malipo ni kwa yule aliyefanya. Tunataka kuwapa tahadhari mnapokwenda katika riziki, si kwamba kila jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliweka kwamba unatakiwa wewe unufaike nalo. Mengine ameweka kwetu ni mitihani na ametuhadharisha. Halafu yake katika riziki za halali kunajitosheleza. Hakuna madhara utakayoyapata ukiamua kuishi kutafuta riziki ya halali, kwamba kuna kitu utakosa. Inatosha kabisa wewe kufanya biashara za halali, inatosha kabisa wewe kutafuta kila aina ya jambo ambalo ni halali na linatosha, wala hautakuwa na madhara yoyote. Kwa hivyo si lazima watu wakavamie riba, si lazima watu wakaingia katika dhulma. Ukiamua kwenda huko ni njia umechagua wewe mwenyewe. Inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Inna hadainahu sabilan imma shakiran wa imma kafura. Hakika sisi tumeshamuongoza mwanadamu njia ya wazi, imma shakiran, ima aamue kuwa mwenye kushukuru, kama tulivyosema katika hutuba ya mwanzo. Katika upande wa riziki, ukiamua kushukuru Allah atakupa, atakuzidishia. Wa imma kafura, ama uamue kukufuru mwenyewe kwamba uingie zako kwenye mapombe na nini na masigara na mengineyo, utafute mariski huko, basi la basa. Lakini inna a'tadna lilkafirina salasila, nasema hamna shida kama utaamua kuingia kwenye kufuru, kuingia katika mambo ambayo Allah hayataki. A'tadna lilkafirina salasila wa aghlala wa sa'ira, tumeshawaandalia watakaochagua njia ya ukafiri minyororo na mapingu na moto wa sa'ir, wataingia. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Kama ukiamua kuingia katika njia ya kushukuru ukawa mtu mwema, basi utakwenda kunywa katika mabustani ambayo yamechanganywa na kafuri, vile vinywaji vyake. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unachagua. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutuumba sisi hapa duniani na kutupa akili na kutuletea mitume na kuletea vitabu na kadhalika, halafu atuadhibu pasipokuwa na kosa. Ukaona umeamua kuchagua njia ya kutafuta riziki ya haramu, basi uchagua, na Allah hana shida. Kila mazingira kule yapo katika riziki za haramu, kila mazingira yapo. Ukiamua shida yako dhulma tu, wewe kwa dhulumu watu mali zao, atakuletea watu. Watu wapo wenye mali watakuletea, bwana chukua mali hii mpelekee maulidi, utakula. Kwa sababu gani? Ndiyo mfumo uliochagua. Atakurahisishia, atakupa. Utaamua wewe kudhulumu mayatima, atakuletea mifumo tu, lazima itakuwepo. Kama walivyokuwa wanaamua kuuza pombe, kujiuza na hivyo, wanamume wapo tu watakwenda pale kuwarangua wale mabinti, lakini mfumo unakwenda, watapata chochote, mwisho wa siku wataingia katika mfumo wa kuingia motoni. Kwa hivyo kila Muislamu ahadhari katika riski. Maana pamekuwa tabia kwa baadhi ya Waislamu kwamba hawajali. Muislamu hajali ni halali au ni nini, ni haramu, yeye apate nini chochote. Mfumo huu sio wa Kiislamu, watukufu wa Islamu. Wewe kama kweli Muislamu na imani yako, upo mfumo wako sahihi wa dini, na riziki ipo tu, wala riziki kama Allah mwenyewe anavyosema, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa faqadara alayhi rizqa. Ukiona hupati, ipo, Allah amekadiria, ni mtihani tu, aone unashukuru ama unafanyaje, unakufuru. Lakini hakuna sababu yoyote ya Muislamu kuacha kutafuta riski iliyokuwa halali ukaingia katika riski za haramu. Ukiamua kuingia, unaingia mwenyewe kujitumbukiza katika moto, na Allah atuepushie mfumo wa namna hiyo. Kila Muislamu pale alipo hakikishe mfumo wake wa maisha ya kutafuta ni mfumo wa maisha ya halali, asitafute katika mfumo wa haramu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamchoma kwa ile haramu yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anufaishe imani zetu, azidishe nyoyo zenye kuwa na takwa, aweke nyoyo zenye kupenda haki na kufuata njia sahihi, aepushe mifumo yote ya haramu katika maisha yetu, ajalie mali zetu, riziki zetu zote ziwe katika ambazo yeye mwenyewe anadhirizia na kuzipenda, na mwisho atuwe katika pepo pamoja na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadha wasallu wasallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghuril muhajjalin. Waqad amarakumullahu bisalati wa salami alayhi fi muhkami tanzilihi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an sa'iri sahabati ajma'in wa anil mu'minina wal mu'minati ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma ولا تجعل واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك أن ترزق كل منا لسانا صادقا ذاكرا وقلبا خاشعا منيبا وعملا صالحا زاكيا وإيمانا صادقا خالصا ورزقا حلالا طيبا واسعا ورزقا حلالا طيبا واسعا ورزقا حلالا طيبا واسعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ووحد اللهم صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق واكسر شوكة الظالمين واكتب السلام والأمن لعبادك أجمعين. اللهم ربنا اسقنا من فيضك المدرار واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار المستغفرين لك بالعشي والأسحار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم لا ترفع لهم راية واجعلهم اللهم ممن خلفهم آية.